Kwenye kiti cha ufalme. Ni nani wa kugusa utukufu wako, Emanueli? Nani wa kulinganishwa na wewe, Baba yetu, mfalme wa wafalme? Tena uko Mungu pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Pia nashukuru sana kwa sababu
And I also thank because
waliona niwe wa mwisho.
they find that I have to be the last.
Na hii iko pia katika maandiko.
And this is also found in the scripture.
Maana Biblia inasema heri mwisho kuliko.
Because the Bible says, down the beginning.
Amen, amen. Acha nikwambie wewe mwenye ulikuya leo hautaregrete.
You came today. You will never regret.
Tusi ulianza barikiwa na ndio vile utaendelea na kubarikiwa pia.
The same way you were blessed before, that's how you are going to keep on being blessed.
Leta makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Fungue Biblia zetu
Can we open our Bible
katika kitabu cha Luka sura yake ya 15.
from the book of Luke, starting from with chapter 15.
Msomaji wetu atatuanzia kwa mstari wa 11
The good reader must start from verse 11.
na atashuka.
And he must go down.
Karibu msomaji mwenye kijana umoya mkutano. Hapana baba mwekali.
Whoever young man in the midst of the gathering, we need one of our sisters to rise up and read.
Niko na besoin ya dada umoya atusomee. Dada siyasikia anasoma depuis tunaanza. Dada mwenye anajiheshimia, mwenye anajiamini, ashimame atusomee.
Can you just rise up and read the word of God?
Mumupe microphone asindikie. Makofi ya shangwe kwa sababu ya neno la Bwana. Mungu akubariki sana dada na akuzidishie pia.
God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Tangu siku ya tano tuko hapa na teme yetu ambayo inasema kijana unaelekea wapi?
From Friday, we are here. And our theme, the young man, where are you going to?
Hii topic yetu ni swali ambayo hakuna mtu mwenye atakujibilia nayo.
This topic is a question that nobody will answer it while you pray.
Ni wewe mwenyewe ndio utatoa jibu ya hiyo swali.
You are there to give the answer to yourself of this question.
Nisaidie ulize ndugu yako, unaelekea wapi?
Ask me to ask your neighbor, where are you heading to?
Muulize usimsikie haya, unaelekea wapi?
Don't feel ashamed of us. Where are you going?
Haleluya, haleluya.
Yeah.
Nilipochunguza kamusi ya Kiswahili, kuelekea ilinipatia maana mbili kubwa ambazo nimefurahia.
When I searched the dictionary of Swahili language, to go toward gave me two answers, which I was proud of.
Maana ya kwanza, kuelekea ni kutizama upande fulani.
The first meaning, to go forward is to look in a certain direction.
Haleluya. Na maana ya pili ya kuelekea ni kutoka sehemu fulani na kwenda nafasi nyingine.
And the second meaning of looking to and moving from a place and to go to a certain destination.
Amen, amen. Na hii ndiyo tutakayoizungumzia.
This is what we are going to talk about this evening.
Sasa ninaposema kuelekea ni kutoka upande fulani na kwenda upande mwingine, ina maana gani?
Now when I say to go to him somewhere, it means to leave a destination and to go to another direction. What does this mean?
Hapa nitaongelea jambo moja kwa sababu ya muda wetu, na nitaongelea kupotea.
Here I'm going to speak about one thing because of our time. I'm going to talk about getting lost.
Haleluya, tuko pamoja?
Are we together?
Nitaongelelea zaidi sana kupotea.
I will talk more about getting lost.
Kwa msemo mwingine, tunaweza kuuliza kijana umepotelea wapi?
In other words, we can ask a question. Young man, where have you lost?
Ama kijana unaelekea wapi?
Or where are you going?
Ni vitu viwili ambavyo vinaambatana sawa sawa.
These are two questions that are similar.
Hizi habari ambazo tunasoma ni habari ya mwana mmoja ambaye baba yake alikuwa na watoto wawili.
They knew that we have read. They knew there was a certain child who asked me his father.
Kama baba alikuwa na watoto wawili, maanake kulikuwa mkubwa na mdogo.
The father had two kids. It means that were the elder and the younger one.
Na Biblia inasema vema, yule mdogo akaambia baba, baba, nipe sehemu ya mali yangu yenye nanifaa nijitafute.
And the Bible said, the younger one told his father, Father, give me my share. What I need, let me go.
Baba yake hakukuwa na maburuwai na mabukaramusi ya baba ya Mwafrika.
The father didn't argue. He didn't argue like an African father.
Baba wa Mwafrika, mtoto akimlomba pesa, interview inaanza.
African father with a child asking money. He started questioning him.
Pesa ni za nini?
For what?
Utafanya na pesa nini?
What are you going to do with the money?
Interview inaanza.
The interview start.
Lakini huyu baba nilimpenda sana.
But this father, I like him so much.
Yeye hakuuliza mengi, akaenda akachukua pesa akampea mtoto.
He didn't take many questions. He went and brought the portion and gave to the child. And he gave it to his son.
Akamwambia utajijua wewe, ende tuko na pesa.
He said, no, you know
Ya mbali.
The child went in a far away.
Kule kwenye alienda akaanza kutapanya mali yake yote.
In far land, he started dilapidating the money.
Kutapanya ni kutumikisha pesa bila msimamo, ni kutumikisha mali bila msimamo.
To dilapidate, it means to use money in an unworthy way. If I use the money without the way,
Hapa kuna vijana ambao wanatapanya pesa sana.
here we have many money.
Akipata pesa hawezi fanya saa mbili mfuko yake.
When he has money, he cannot spend 2 hours in the money.
Pombe inaanza muita, pombe inaanza muita, wadada wanaanza muita, na akipata pesa anafikiria kwamba anapata nchi yote ya Namibia.
Beer start calling him. Girls start calling him. And if he has money, if he like the whole country belongs to me, I will start walking.
Tunaona kanaanza tembea sa vile mafunza au machipi na mota makwapa, yani akatanyenyekea tena, kanakuwa juu juu tu sa maragi yenye iko juu ya mai.
Like he has, I don't know what in his armpit. Now he start walking along high.
Acha nikwambie, wakati unajitia juu kama maragi yenye iko mumai, bicarbonate ya $2 ya kwa papa ovyo itakushusha.
Let me tell you, when you put yourself, they will bring you down.
Amen, amen. Mungu asaidie interprete wangu.
May God help our interpreter.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yule kijana akaanza kutapanya mali.
That young man, he started dilapidating the money.
Napenda sana Kiswahili moja ambayo inasema, wakati uko natumia pesa bila kuingiza, hata utumie pesa, hata uwe na pesa za je, mwisho na mwisho zitaisha tu, zitaisha tu.
I like the Swahili version saying, when you are using your money without income, where even if you have the number of money, last time, this money will finish. It will finish.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Mungu akubariki sana baba.
May God bless you, Father.
Asante sana. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Biblia inasema ya kwamba pesa zikaisha.
The Bible says the money finished.
Wakati pesa ziliisha, acha nirudie nyuma kidogo.
When the money gets finished, let me just come back a little bit.
Wakati pesa zilikuwa, alikuwa na marafiki wengi.
When the money was there, he had many friends.
Marafiki wengine haiko wengine marafiki hawakuje kwako kwa ajili ya kukusaidia, lakini utaelewa marafiki wengine wanakuja kwako kwa sababu ya kutumia yale ambayo uko nayo.
The other friends, they are not coming to you just to help you. You will understand the other friends, they come to you because to use what you have.
Ndio maana ukipata rafiki, haiko kila rafiki ndio na objective mzuri kwako.
When you see a friend, it's not a friend that the good objective to you.
Wengine wanakuja maisha yako juu watapanye vyenye uko navyo.
Other friends, they come in your life to scatter what you have.
Kuna siku moja nimeandika kwenye profile yangu,
One day I put on my profile,
kuna marafiki wengine ambao nawafananisha kama mti ya mgomba.
the other kind of friend. They are similar like a banana tree.
Unaona mti ya mgomba, matunda ikishakatwa ile mti haikuwa na faida tena.
You see a banana tree, when the fruit are cut off, that tree has no benefit at all.
Ukiacha mlipango yako, siku chache ile mti itaoza, na inapooza itakuzalia njoo uchafu.
If you leave it in your yard, in few days, it will get rotten. And when it goes off, it will bring dirt in the yard.
Marafiki wengine wanakuja kwa maisha yako kama mauzi tu.
Other friends, they come in your life like burden.
Kama unaona hakuna rafiki ambaye ni msaada kwako, ombea mtawanyiko na wale marafiki, kwa sababu kesho yake atakuzalia michoko ya bure na atakuingiza mu matatizo ambazo utashindwa kujitoa.
When you see that a person is not helping you, because tomorrow he will bring maybe a burden to you. He will put you in problem where you will not come out yourself.
Ndio maana muda mwingine marafiki wengine lazima tubaki nao kama jua.
That's why sometimes some of the friends, they have like a sun.
Unaona jua, tunapokaribiana na jua inatuunguza, lakini tunapoishi na jua mbali inatusaidia kwa mazingira mazuri.
You see the sun. When you are close to the sun, it burns you. When you are far from the sun, it helps you in the other surroundings.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Pesa zilipoisha, kijana kajikuta anabakia yeye mwenyewe.
And when the money got finished, the young man found himself.
Marafiki ambao alikuwa na nao, hata mmoja hakuna kumsogelea.
All the friends, not even a single one came closer to him.
Wengine marafiki wakati uko mu mafanikio wanakuchekea, wanakupigia vigelegele.
Other friends, when you are living in the success, they laugh with you. They clap for you.
Vigelegele ingine, merci Saint Esprit, ni vigelegele ya imbu.
And some of the clap,
Unaona imbu?
you see shame.
Unaona imbu?
You see shame.
Imbu wao inakufaka sana chia nini?
Now why the flag follows you?
Kwa sababu inakuwa nafikiria ya kwamba makofi ambayo tuko naipigia ni makofi ya upendo, ni makofi ya bwema.
Because it thinks that the blood that we are him is for love. It's for love.
Kumbe haijue kwamba
Not knowing The neighbor, the friend departed from the man.
Ombea mtawanyiko. Akasema pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho utawanyike na sisi.
They said the fellowship and the let depart.
Objective yetu ya kumaliza pesa ilishaisha.
It means that the money had finished.
Kijana akabakia bila msaada.
And he remained himself without any help.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Mungu anakuwa mzuri sana.
You know, God is very nice.
Siku pesa ziliisha, na ndio siku njaa kali ikainuka mwa hiyo mgini.
When the money got finished, and that's where the hunger came into that city.
Njaa kali ilipoinuka mwa ile mgini, kijana akaanza hangaika.
And when the hunger came, and the man started going up and down.
Kijana atatoa wapi msaada?
Now he said, where will I get help?
Wapi mwenye alikuwa na pesa?
Somebody who wants money.
Mwenye walikuwa naita PDG, mwenye walikuwa naita patron, mwenye walikuwa naita boss the boss, atapata nani wake wa kumsaidia?
People were calling him director. People were calling him boss. People were being called boss of the boss. Where to get somebody to help him?
Na inawezekana alipokuwa akienda tafuta wengine marafiki, wanamwambia ujinga yako ndio itakuonesha.
And maybe when he was searching for other friends, they were telling, you are a fool.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Lakini akapata msaada katika nchi ile, akapata mtu ambaye akampea kazi, na alipompa kazi, hiyo kazi ilikuwa ya kulisha nguruwe.
But he got help in that same country. He got somebody who gave him. When he hired him, he was supposed to be feeding pigs.
Hakuna kazi ya mubaya kama kazi ya kulisha nguruwe.
A very bad kind of work.
Na Biblia inasema ya kwamba yule kijana akaanza tamani kwa sababu ya njaa na magumu mengi, akaanza tamani kukula makombo ya nguruwe.
And the Bible says, this man desired, because of hunger, because of starving, he desired to eat the leftover from the pig.
Unajua, omwe mbuzi kuachie, omwe mbuzi kuachie,
You know, and let the goats live for you, not the pig.
lakini nguruwe sikuachie. Makombo ni vitu ambavyo chakula, mnyama ama mtu fulani anaacha, vile ambavyo havina maana, ndio wanaita makombo.
You know, the leftover is something that an animal or a person have left. Useless thing. This is what we call leftover.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa nguruwe kikuachia makombo,
Imagine a pig living for you.
sijui kama kuko mtu mwanaweza pata apeti ya kuvikula.
I don't know that we even have appetite to it.
Ukipatia nguruwe mua, sa nguruwe inatoa ile makapi ya mua mkinywa,
If you give the cow sugar to and when you put out the leftover,
unaweza wakisha alimeti inawaka, kwa sababu inakuwa inahakikisha inakausha yote.
you can even set the fire on it and it will light up. Because it makes sure that it sucks everything.
Sasa hii ndiyo huyu kijana akaanza kutamani kula.
Now this is the reason why this young man, he started desiring to see somebody who had money, who had living very nice life in his heart.
Mtu mwenye alikuwa na raha kwa baba yake, mtu mwenye alikuwa na maisha yote kwa baba yake, mtu ambaye chochote alichokitaka alikipata kwa baba yake, akaanza kutamani kula makombo ya nguruwe.
Whatever he wants, he got from his father. He desired to eat the remaining from the pig.
Hii ni aibu gani?
What kind of shame is this?
Napenda mhubiri wa jana amenibariki sana, akasema ya kwamba akapenda huyu kijana, lakini mimi nilipenda huyu kijana zaidi yake.
I like to love yesterday preacher. He blessed me too. What did he say? He said that he loved this man, but I myself, I love him more much than him.
Na nikauliza Yesu hivi wakati alikuwa natoa hii mfano,
And I asked this is Jesus this question. When he was giving this example,
juu ya nini alirudia kwa baba yake?
why this young man went back to his father.
Yesu akaniambia ni kwa sababu alifanya mambo matatu makubwa.
Jesus told me, because this man made three great things.
Napenda Roho Mtakatifu sana.
I like the Holy Spirit too much.
Mnapenda mjue yale mambo matatu?
Do you know what to know this?
Mulete makofi ya shangwe na vigelegele ili kwamba tufungue kitu.
Give your hands of applause. Give your
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele ili kwamba tuzungumze kitu hapa. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza, huyu mwana alikumbuka.
And the first thing, this young man, he remembered.
Ambia mwenzako alikumbuka.
Tell your neighbor he remembered.
Mwambie alikumbuka.
He remembered.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Huyu kijana alipokumbuka, jambo ya pili akajitambua.
Hallelujah. This young man, when he remembered the first and the second thing, he recognized himself.
Hakuishia tu kukumbuka, lakini akajitambua.
He didn't finish the remembering. He just came to the sense.
Na jambo la tatu, pamoja na kujitambua, akajiuliza swali mu maisha yake,
And the third thing, by coming to the sense, he asked the question in his life, the way I'm living, how
hivi jinsi niko mwa hii maisha, ni watu ngapi Sana.
May God help us.
Muda mwingine tunapata vyenye tuko tunapata ni kwa sababu ya njia zetu zibaya, ni kwa sababu tuko tunaelekea vibaya.
Sometimes we get what we want because of our own ways. Because we are heading in the wrong direction.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kijana mwenzangu ambaye uko hapa, mama mwenye uko hapa, baba mwenye uko hapa, lazima kujiuliza ni wapi kwenye mimi napotelea.
My young brother who is here, mother who is here, my father who is here, you have to ask yourself, where have I backslided?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yule mwana hakubaki kule.
That man, he didn't stay there.
Alipochukua maamuzi akasema, leo hii hivi saa hii narudi kwa baba yangu, narudi kwa baba yangu.
When he took the decision, he said, from today, this right time, I must go back to my father. I'm going back to my father.
Akaanza safari na iko na madute moyoni mwake, je, baba atanipokea ama je?
And he took the way. And he had doubt in his heart. Will he accept me back? Will he accept me back?
Wengine wazazi wanapotuma watoto fasi, wanasubiria kuona mtoto anakuja na faida.
Some people, when
Baba yangu alisema hiyo jambo jana, anafurahi akiona mtoto anakuja na faida, lakini huyu mtoto akajiuliza, baba yangu ataniona je wakati ambapo nitakuja bila hata faida moja?
they want the children to come with benefit. Amen. He is happy when they see the child coming with the benefit. Now this child asked himself, how my father will look at me when I go back without any benefit?
Lakini akasema ndaenda tu kwa baba.
But he said, I have to go.
Haleluya!
Amen.
Acha nikupe historia fulani itakubariki.
Let me give you a story.
Kuna baba mmoja alikuwa, yule baba alikuwa anatumika kufasi ambapo anatafuta oro,
There is a certain father, and this father, he was working in a mine.
na kule akaokota jiwe ya oro, jiwe kubwa kabisa.
There, he got a precious stone, very big, and he starved.
Njale kampiga. Njale ilipompiga akasema lazima nitafute matanipatia chakula kwa sababu ya hiyo ili jiwe yangu ya sababu yenye niko nayo, na yule mtu matanipa tu chakula nampatia ili jiwe.
After starving, he said, I must get somebody to give me food because of this stone that I have. That person who will give me food, I will give him this stone.
Akaenda kwa mtu wa kwanza, akafika kwa mtu wa restaurant.
He went to the first person. And this man was a restaurant owner.
Mama mmoja yuko anapika wali na maragi, akamwambia mama, juu ya njala yenye mimi nasikia, chukua hii jiwe unipe tu pla moja ya maragi.
This mama was cooking rice and beef. And he said, Mommy, because of the starving, take this stone, give me just one plate.
Na ule mama alikuwa anauzisha pla moja $50 American.
This mama was selling one plate, $50, American dollar.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Yule mama akamfukuza, akamwambia toka pale, ili jiwe itanifanyia nini?
And this mama chased him away. Go, what will you do with this?
Akaenda kwa mtu wa pili.
He went for the second.
Yule mtu wa pili alikuwa anauzisha vitika vya kuivya, akamwambia baba, nipatie hata vitika mbili, bebe hii jiwe yangu na niishie pale nikule, ili kwamba nisife na njaa.
The second was selling banana. Banana. He said, Father, give me at least two banana. Take this precious stone, and it will be all, so that I must not die by hunger.
Yule baba akamfukuza, akamwambia toka pale, hii majiwe yenu itanisaidia nini?
That father chased him away. Said, move. What will I do with this stone?
Acha niuzishe tu pesa zangu pole pole.
Let me sell my stone.
Yule ndugu akafadhaika sana.
This man was worried.
Alipofadhaika sana, akaenda mtaani.
When he got worried, he went in the city.
Alipofika mtaani, anapenda huyu baba sana.
In the city, I like this so much this man.
Alipofika mtaani, bijoutier kwa mbali akaona ile lijiwe, akamwita, mzee, sikia tunaweza ongea kidogo,
When he found in the city, somebody with jewelry saw the stone. He called him. Can we talk a little bit?
nini yenye uko nayo?
What do you have?
Akamwambia ile jiwe
I have this precious stone.
nilikuwa naitumikia
I worked for it.
na mimi najua thamani yayo.
And I know the price of it, the value.
Yule baba, yule bijoutier
And then this jewelry dealer, he told this man, come, let us have a chat.
akamwambia hivi, kuya kwanza tuongee polepole, kwa sababu vitu vya franga havipende fujo, vitu ya franga haipende makelele.
You know, money, he doesn't need, when it's kind of money, he doesn't need, and it's true.
Na hii ni kweli. Nani walishona nganda mu banki? Nani walishona miziki mu banki?
Who have seen the music in a bank?
Nani alishasikia miziki iko napigwa mu banki?
Music is not played in the bank.
Hiyo yote ni kwa sababu pesa haipende fujo.
Why? Because money doesn't know noise.
Alipofika wakakala chini, yule bijoutier akamwambia, juu ya hili jiwe nitakupatia 5 millions de dollars.
When they sat down, and the jewelry dealer said, because of this stone, I will give you 5 million dollars.
Kale kagraka kushitukaka, akamwambia 5 mille ni ya kidogo sana, kama utaniuzia unipatie 8 millions.
This man, he was not even astonished. He said, it's too small. If you want to buy this, give me 8 million.
Yule mzee akamwambia hatutabishana, ndakupatia 6 millions.
And this man, we are not going to argue. I'm giving you 6 million.
Akamwambia leta basi, lakini inaniluma kidogo.
He said, give me, but it's not worth.
Imagine mtu mwenye alitaka
Can you
Kazi ya babake atamfukuza,
This man, he saw that his father will chase him away.
lakini baba anajua thamani ya mwana.
But the father, he knows the value of his son.
Baba anajua thamani ya mwana, anajua thamani ya mwana, anajua importance ya machungu ya mwana.
Father, he knows the value of the son. He knows the value of the son. He knows the importance of the breaking the child.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Bamama tu ndio wanajitapaka sema hapo wanasikia machungu,
Women, they boast themselves that they endure the pain.
lakini hakuna mwenye anasikia machungu saa baba.
There's no man who suffers the pain like a father.
Baba tupo, baba tupo, baba tupo.
Are we there, fathers? Fathers, are we there? Fathers, are we there?
Nifungule kitu, nifungule kitu.
Can I open give you something? Can I give you a secret?
Au niishie hapa, muda wangu naisha hapa.
For I can close my head. My time is over.
Haleluya!
Amen.
Wakati mama anaanza lia na machungu nyumbani, hii jambo niliona kwetu.
When a mother cries because of pain, what did I saw back home?
Wakati mamangu iko nalia, appétit ya kukula hakuna, jasho inaanza mkatika mubaridi, anaanza lia na hakuna walimupiga.
When my mother is crying, she has no appetite at all. She starts sweating while it's cold. She starts crying and nobody beat her.
Nilikuwa naangalia kwa papa, namuuliza vipi kwa yeye?
And I was looking at my father. That's my father, what is going on?
Jana naambia mtoto wangu hapa nachanganyikiwa, sijui tumefanya nini.
And he thought of myself, I'm confused, I don't know what is going on.
Naye anamwambia baba nibebe, mwanangu nibebe.
Tell me, carry me, carry me.
Baba vijana tati ya mama kumgongo sana tapa na kumgongo, mera analia nana na vinaluma tena, nishushe sijui niende wapi.
But I want to put on the head. When he got on the bed, he cried, say he cried and cried. Take me down.
Mzee machungu yake inakuwaka mwakili ya mama iko mumwili na machungu ya baba inakuwaka mkichwa.
An old person, but his sorrow is in the heart. And the mother in the body, and the sorrow of the father is in the head.
Ndio maana mama akienda kwa hospitali kama hajajifungua, unaonaka baba na kasimu saa yote, halo dokta, halo dokta, halo dokta, niko wae kule, mke wangu hajajifungua, mke wangu hajajifungua, mke wangu hajajifungua.
That's why when father goes to hospital, father and deliver herself. You see father on the telephone every time. Hello, hello, doctor. Yes, doctor. What is going on there? My wife hasn't delivered. She hasn't delivered. She hasn't delivered.
Na kama hajajifungua, baba hana amani.
She hasn't delivered. Father has no peace.
Manake baba naye anakuwa na machungu ya mwana.
Which means Father also has the burden of the child.
Sasa kama baba amesikia machungu ya mwana, hawezi akamtupa mwana, hawezi akamtupa mwana.
Now when you hear the burden of God, you will never dump the child of God. You will never dump the child.
Oh, namaliza, namaliza kabisa.
I'm finished. I'm concluding.
Tuko na baba ambaye amekusikilia machungu wewe, ambaye amekusikilia machungu Golgotha, ambaye aliitika kuumizwa kwa sababu yako, ambaye aliitika kupigwa kwa sababu yako.
We have a father who has your sorrow, who knows your sorrow, who accepts to die because of you, who accepts to be born because of you.
Alipoona unaelekea pabaya, akasema acha niende kufa kwa sababu niokoe huyu mwana.
When he saw you going in the bad direction, he said, let me die so that I may save the child.
Alipoona unapotea, akasema lazima niende ili kwamba nimuokoe huyu mwana, na akakufa.
When he saw you getting low, he said, I must go and save this man. And he died.
Ninajua dhambi ambazo uko nafanya, ninajua makosa ambayo uko nafanya, iko inatuma ujiulize, je, Mungu kweli atanisamehe ama hatanisamehe?
Do you know the sin you are doing? The mistake you are doing? You may put you ask question, will God forgive me because of this sin?
Acha nikwambie, tuko na baba mwenye huruma, tuko na baba mwenye rehema, tuko na baba ambaye aliona hii mkutano iwe leo juu yako, hii mkutano iwe leo juu yako, na kama uko mbali umurudie, umurudie, na ukimrudia atakupokea kwa shangwe, atafanya karamu juu yako, ataandaa karamu juu yako.
We have a merciful Father. We have a merciful Father. We have a Father who saw this gathering must take place. Gathering for you. And may you are far, come back to him. And if you return to him, he will embrace you with joy. He will make a feast for you. He will make a banquet for you. If you come back to him, he will receive you with joy.
Ukimrudia atakupokea kwa shangwe. Bwana bariki maneno yake.
May God bless his word.
Mbele ya Bwana.